Karibu kwenye Mwangaza 360 Media. Leo tunaangazia njia sita muhimu zitakazokuwezesha kufanikiwa kifedha. Kama unataka kuacha maisha ya mshahara hadi mshahara, basi video hii ni ya kwako. Hakikisha unatazama hadi mwisho. Njia ya kwanza kabisa ni kuweka malengo ya kifedha au kwa Kiingereza tunasema goal setting. Kuna msemo unasema kwamba huwezi kufikia kitu usipojua mwelekeo. Malengo ni dira ya maisha. Jambo la kwanza katika kuweka malengo ni unapaswa kuandika malengo yako katika kitabu au kijidayari. Weka malengo ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kwa mfano, muda mfupi, unaweza kuweka malengo ya kuokoa shilingi 50,000 kila mwezi. Muda wa kati, unaweza kuweka malengo ya kununua pikipiki au kuanzisha biashara ndogo. Muda mrefu, unaweza kuweka malengo ya kununua kiwanja au nyumba au kuanzisha uwekezaji wa aina yoyote ile. Malengo haya yatakuongoza unapofanya maamuzi ya kifedha. Tumia daftari au app. Mara nyingi daftari ndio nzuri kwa sababu applications za kwenye simu, kuna muda simu inaweza ikapata changamoto ya aina yoyote ile na unaweza ukawa umeshapoteza malengo yako. Na kushauri utumie kidaftari au diary. Au unaweza kutumia basi application kama Notion au Google Keep ambazo zinasaidia kutunza kumbukumbu. Siri ninayokupa hapa ni kwamba malengo yaliyoandikwa yana uwezekano mkubwa zaidi wa kutimia. Jambo la pili ni kutengeneza na ufuate budget. Maana yake inamaanisha tengeneza budget yako na uifuate. Katika budget kuna msemo unasema kwamba budget ni kama ramani. Bila budget pesa zako hazitakuwa na mwelekeo. Kitu cha kutambua ni kwamba unapaswa utambue ni kiasi cha fedha unachoingiza kila mwezi. Kama ni biashara au kama ni mshahara, tambua ni kiasi gani cha fedha unaingiza kila mwezi. Baada ya hapo, hapa kwenye budget unapaswa kuandika matumizi yako ya lazima. Matumizi ya lazima ni kama vile chakula, kodi na nauli, yaani matumizi ambayo ni ya lazima kabisa. Lakini kuna matumizi yasiyokuwa na lazima, kwa mfano anasa, unapaswa pia kuyaandika. Baada ya hapo, hapa kwenye budget, tenga kiasi cha akiba ambacho utaweka akiba. Tenga pia kiasi cha uwekezaji ambacho utawekeza, na hata starehe ndogo pia unaweza ukatenga, lakini starehe kwa kuwa sio jambo la lazima, tenga kiasi kidogo, at least 5% tu ya bajeti yako. Kwa mfano kama mshahara unalipwa milioni 2, unaweza ukatenga 100,000 kama fedha ya anasa au ya starehe. Hakikisha kwamba matumizi hayazidi kipato chako. Kama unalipwa shilingi 200,000, hakikisha kwamba matumizi yako hayazidi 200,000, na at least matumizi yako yawe 120,000 ili kusudi upate hela ya uwekezaji pamoja na hela ya kuweka akiba. Kuna application hapa ambayo naweza nikakurecommend kuzitumia. Kuna app moja inaitwa Money Manager au Excel. Hizi application zinaweza kukusaidia wewe kufanya management ya fedha zako. Zinakusaidia kutrack matumizi ya fedha, sehemu gani umetumia sehemu ambayo sio sahihi. Application hizi ni muhimu sana kwenye kujiwekea malengo yako ya kifedha. Jambo la tatu, ili ufanikiwe kifedha, unapaswa kuweka akiba kwa nidhamu. Hapa naomba nikazie, sio kuweka akiba, akiba kwa nidhamu. Kwa sababu kuna watu wanaweka akiba, baada ya muda wanaenda wanazitoa, wanazichukua. Sasa ninachokushauri hapa mpenzi mtazamaji, weka akiba kwa nidhamu. Akiba ni kinga. Bila akiba tatizo dogo linaweza likatokea na kurudisha nyuma kabisa. Kwa mfano kama una biashara yako, unaweza ukatokea ukasuasua au umepata msukosuko kidogo. Iwapo hauna akiba ambayo inaweza kukuboost, unaweza ukajikuta umeanguka kabisa. Lengo la akiba ni kuokoa angalau 10% hadi 20% ya kipato chako cha kila mwezi. Kwa mfano katika 200,000 unaweza ukaweka akiba 40,000 kila mwezi kama ni 20%. Lakini kama ni 10% unaweza ukaweka akiba yako ya shilingi 20,000 kila mwezi. Weka akaunti maalum ya akiba. Kwa mfano kuna akaunti zinaitwa kuna akaunti za malengo hizi za mabenki, unaweza ukaweka ukawa unatunza pesa zako kwa muda fulani. Hifadhi kwa malengo maalum. Kwa mfano kuna dharura, kuna likizo au kuna elimu ya watoto. Kitu kingine kwenye akiba, fanya akiba kuwa kama bili ya lazima, ulipe kabla hujatumia pesa nyingine. Hii tunasema pay yourself, jilipe. Weka hii akiba kama ni bili ya lazima, lazima uilipe kila mwezi.
Unaweza pia ukajiunga na vikundi kama SACCOS au vikoba ambavyo vinakusaidia wewe kujenga nidhamu. Sikushauri ukope, ila unaenda kujiunga, unawakopesha wewe. Vinakusaidia, utakuwa unapata pesa, lakini pia unapata asilimia fulani ambayo ni nyongeza. Jambo la nne, kitu cha nne ambacho unapaswa kukizingatia ili upate mafanikio ya kifedha ni kuanza kuwekeza mapema. Kuna msemo wa wahenga unasema mshahara hauwezi kukulisha, lakini uwekezaji utakufanya uwe huru kifedha. Anza kwa kuwekeza sehemu ndogo kabisa ya akiba yako katika sehemu mbalimbali. Sehemu nyingi ambazo ni nzuri ni ardhi pamoja na nyumba, kwani sehemu hizi mbili zinaongezeka thamani. Ardhi ina tabia ya kuongezeka thamani. Ardhi ambayo mwaka jana ilikuwa inauzwa shilingi milioni 100 inaweza ikawa mwaka huu ikauzwa kuanzia milioni 200 na zaidi. Lakini pia nyumba hivyo hivyo. Katika kuanza kuwekeza unaweza ukaanzisha biashara ndogo ndogo kama kuuza mtandaoni. Unaweza pia ukaanzisha biashara kama hisa. Kama uko tayari kujifunza unaweza ukaanza hisa. Hizi hisa kwa sasa hivi kwa Tanzania kuna mwamko mkubwa sana ambao umejitokeza. Kuna mamenta wengi sana ambao wanafundisha. Ukiingia huko Instagram huwezi kuwakosa, wako wengi sana ambao wanafundisha. Chagua mentor ambaye ni mzuri, au unaweza ukafika kwenye soko kuu la hisa la Dar es Salaam DSE pale, ukaenda ukajifunza zaidi. Kumbuka kuwa uwekezaji wote una hatari, lakini ni hatari inayolipa kama umejiandaa. Tunasema risk warning. Lazima ukumbuke kwamba uwekezaji huu una hatari. Ukiwekeza mapema, riba na faida hukua kwa nguvu ya muda. Tunasema compound interest. Nadhani wale watu wa hisa wanafahamu zaidi. Jambo la tano, jambo la muhimu sana ni kuendelea kujifunza kifedha au tunasema financial skills. Endelea kujifunza, pata elimu ya kifedha. Tunasema kwamba elimu ya kifedha ni silaha ya matajiri. Matajiri wengi ambao unaona leo hii wanaendelea kuweka utajiri wao. Mwaka jana alikuwa na utajiri wa bilioni 1, mwaka huu ana utajiri wa bilioni 2, mwaka kesho bilioni 5. Ujue ana elimu au ana funzo kubwa sana na au ana uelewa mkubwa sana juu ya fedha. Kuna vitabu hapa na kurecommend kwa visome ambavyo vinatoa elimu juu ya kifedha. Kuna kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad au tunasema Baba Maskini Baba Tajiri, kimeandikwa na Robert Kiyosaki. Kuna kingine kinaitwa Think and Grow Rich. Hiki kitabu kimeandikwa na Napoleon Hill. Hivi vitabu vyote ukienda kwenye maktaba mbalimbali kama upo maeneo ya mjini unavipata. Ni vitabu vizuri kabisa ambavyo vinaweza vikaelezea masuala ya kifedha. Lakini pia kama ukiona huwezi kuvisoma unaweza ukatazama video au podcast au fikiria, unaweza ukatembelea watu wa kifedha wakakupa au wakawa na kufundisha zaidi. Maarifa yanaongeza uwezo wako wa kufanya maamuzi mazuri ya kifedha. Hivyo napenda ujifunze sana. Jambo la sita na jambo la mwisho, epuka madeni. Sio madeni tu, epuka madeni mabaya. Kuna mtazamo wa Waswahili unasema deni linaweza kuwa mtumwa wa maisha yako. Kwa nini nakwambia hivi? Ni kwa sababu unapaswa kuacha kuchukua mikopo kwa ajili ya anasa. Kuna nguo, kuna simu, kuna bata. Leo unachukua milioni 1 ukanunue simu. Unachukua milioni 1 ukanunue nguo. Kumbuka hizo nguo zinaisha, haziongezeki. Simu inaisha, haiongezeki. Simu ukishanunua leo milioni 1, kesho unaweza ukaenda kuitop up kwa 100,000, 200,000, unaweza ukaiuza 600,000. Hivyo nachokushauri, epuka madeni mabaya. Unaweza ukachukua madeni ya faida ukanunua viwanja, ukawekeza sehemu ambazo zinaongezeka, sio mbaya, lakini lazima pia uchukue kwa tahadhari. Mikopo mizuri ni ile inayokuwezesha kuongeza kipato chako kama mtaji wa biashara na vitu vingine. Zingatia riba kabla ya kukopa. Hivyo kabla hujakopa zingatia zaidi, uangalie riba ipoje. Unapaswa pia kulipia madeni yako mapema ili kuepuka adhabu na rekodi mbaya za kifedha. Na kushauri kitu kimoja, usiwe mtumwa wa madeni. Wewe ndio unapaswa kumiliki pesa na sio pesa kukumiliki. Asante sana mpenzi msikilizaji, usisahau kusubscribe. Pia kama una comment yoyote, unapenda nikuletee mada gani, unaweza ukacomment. Hii ni Mwangaza 360 Media.